Kwa ukweli kabisa mradi huu umekuja muda mwafaka, kwa sababu tuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira na utumiaji wa mabomu. Tuna vyombo vikubwa, lakini sasa bahati mbaya zaidi tumekuwa tukipata malalamiko, hata tuliowapa dhamana, tuliopewa dhamana kwa ajili ya kulinda, tunakuwa sometimes tunashiriki katika hilo. Kwa hiyo ni waahidi tutafanya kazi, na tutakapoanza msipige kelele pia, mzibe masikio. Maana kuna hilo tatizo lapo, ukishatindua kidogo tayari wameshakimbia. Mimi simwogopi mtu, lakini wajibu wangu nimetumwa kulinda rasilimali, nitafanya kazi hiyo kwa uaminifu na bila kumwogopa. Bahati nzuri majina nayo, sitamwonea mtu, na kama mwenyekiti wa kamati ya usalama tutahakikisha tutakamata mpaka wasambazaji, na tunajua bahati nzuri wapi wanatunza vifaa hivyo na kina nani wanaofanya kazi hiyo, na wakati mwingine tutaenda kuvua nao bila kujua.
Huu mradi ni wa muda wa miaka 3. Moja ya majukumu tutakayoyafanya ni pamoja na kusaidia marine protected areas ambazo ziko katika maeneo haya. Mradi huu tutafanya kazi na jamii pamoja na wadau wengine katika kutunza makazi na maeneo ya mazalio ya samaki katika maeneo haya. Lakini jukumu jingine kubwa ni pamoja na kufanya kazi na taasisi za kijamii zilizopo maeneo haya kwa ajili ya kuzijengea uwezo wa kulinda na kuendeleza rasilimali za bahari.
Hifadhi ya bahari ya Tanga ina rasilimali nyingi, lakini moja ya rasilimali iliyosababisha kuanzishwa kwa hifadhi hii ni uwepo wa samaki adimu anayeitwa Coelacanth. Samaki huyu alisadikika kutoweka muda mrefu sana na kwa sasa hivi anapatikana hapa Tanga. Ni kivutio kikubwa cha utalii, lakini pia ni samaki anayethaminisha eneo hili la hifadhi. Tunazo rasilimali nyingi katika hifadhi ya bahari ya Coelacanth. Tuna mikoko kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia tuna jamii mbalimbali za samaki. Ukiacha hivyo tuna nyasi bahari, lakini pia tuna maeneo ya kihistoria ambayo yanapatikana katika maeneo haya ni kama magofu, lakini pia kuna mambo mengine yanayopatikana kama hapa. Kuna jamii zinapatikana hapa na tamaduni zake zote ni vitu ambavyo ni rasilimali kwa jamii iliyoko hapa. Kwa ujumla, uhifadhi wa rasilimali zote hizi kupitia mradi huu utachangia katika kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinaleta tija.